Kama ilivyo kawaida, rafiki yako mwewe huwa hachoki kuzunguka na jicho lake ambalo huwa halifumbwi siku zote. Nikuombe basi ungane na jicho la mwewe usiku wa leo.
Leo Mwewe ameamua kuonesha mzazi huyu aliyempakiza mtoto kunako pikipiki ili na ninyi mnaotaka kufanya kitendo hiki muache, na mkijaribu Mwewe anatazamia kuwadonoa vichwani. Anachokifanya mzazi huyu sawa na kuhatarisha usalama wa mtoto huyu na kumfanya chambo cha magari kumkanyaga hata watumiaji wengine wa barabara hii. Mwewe amepigwa butwaa asipate hata jina la kumwita dereva huyu wa pikipiki ambaye ameamua kumpakia mtoto huyu bila kuhakikisha heri yake. Basi Mwewe anakuuliza muhusika, ikiwa itatokea dharura, usalama wa mtoto huyu asiye na hatia utakuwa mikononi mwa nani? Mzazi wewe, hivi umesahau vile wazazi wako walikujali na kukulinda kuhakikisha hupati madhara? Boko jingine hili, tazama. Mzazi huyu hajui umuhimu wa kumvesha hata kofia ngumu mtoto huyu, na ameona bora aifungie kwenye pikipiki. Sasa kabla Mwewe hajaondoka, anawakumbusha wahusika wa usalama barabarani kuwachukulia hatua wazazi kama hawa ili kukomesha vitendo hivi. Ni kichefchef kutoka barabara ya Tandale kuelekea Magomeni Kagera. Mwewe na ruka zangu namna hii. Huyo.